Msimamo na kujiamini kwa askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima sasa kumeanza kumtokea puani mara baada ya baadhi ya mambo kwenda mrama. Anajikuta katika wakati mgumu sana katika kipindi hiki ambacho amekuwa akibishana ama akivutana na serikali kupitia waziri mwenye dhamana ya afya, waziri wa afya ambaye pia naye ni Gwajima, Dorothy Gwajima. Na inavyosemekana hawa ndugu ni ndugu kabisa kwa sababu ni mtu na shemeji yake, lakini huu mvutano wao umemuumiza zaidi ama umemweka katika mazingira magumu zaidi Gwajima mara baada ya kujikuta anatumbuliwa kwenye nafasi ambayo aliwekwa pindi tu alipoingia bungeni. Askofu Gwajima ametumbuliwa katika uteuzi maalum ambao ulikuwa unamshikilia ama alikuwa anapata wadhifa fulani katika kamati mbalimbali za bunge. Sasa uteuzi huo umetenguliwa rasmi na watu wengi wakisema inatokana na hiyo msimamo wake na kuvutana na serikali. Gwajima saizi anaingia katika wakati huo mgumu wa kutumbuliwa, na sasa kinachosababishwa ni hicho. Nini sababu zingine ambazo ziko nyuma ya pazia? Lakini yeye Gwajima kasemaje mara baada ya kugundua kwamba of course tayari ameshaenguliwa? Ungana nami sambamba katika hii video. Huu ni mwanzo, mwisho kabisa pia kuna mambo mazito ambayo Gwajima ameyazungumza nimekuwekea, kwa hiyo twende sambamba katika video hii. Lakini cha msingi zaidi katika video nzuri na muhimu za updates kama hizi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, kisha alama kengele ambayo itakujia hapo. Utakufanya kuwa mjanja na miongoni mwa wanafamilia wanaopata video zetu kila mara pindi tu tunapozipandisha hewani. Hutosubiri kuomba link mahara popote pale, utapanda nayo moja kwa moja. Gwajima kutumbuliwa imekuwa ni habari moja kubwa sana ambayo inasumbua vichwa kwa saizi. Nikukumbushe tu kwamba kabla hata ya kutumbuliwa, Gwajima aliteuliwa kuwa miongoni mwa wanakamati wa kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliteuliwa mapema tu alivyoingia bungeni kama mbunge mpya, lakini alipewa hicho kiti kwanza kulingana na wadhifa wake kama askofu, lakini pia busara kwa sababu ni kamati ya maadili ya bunge, kitu ambacho ni rafiki na ni familia zaidi kwa upande wake, kwa sababu anaweza akacheza katika engo hizo. Sasa baada ya kuja ama baada ya ujio wa chanjo, ndipo ambapo mpishano baina yake yeye na serikali ulipoinuka zaidi. Ikumbukwe tu kwamba kipindi cha hayati Dr. John Joseph Magufuli, Tanzania tulikuwa tumejifungia na kukataa kabisa matumizi ama uagizaji wa chanjo kutoka katika mataifa ya magharibi na mataifa yaliyoendelea. Lakini pia tulikataa, hatukuwa na ratiba ya kutoa takwimu ya mambo yanavyoendelea ndani ya nchi kuhusiana na virusi vya corona. Sasa mara baada ya mama kuingia madarakani alikubali ujio wa chanjo, lakini kuna jambo la msingi ambalo alisisitiza kwamba chanjo iwe ni hiari, pasiwe na mtu yoyote ambaye anaweza kalazimishwa kwenda kuchoma chanjo. Sasa mara baada ya chanjo ni hiari, promo zikawa nyingi sana za chanjo kwa upande wa Wizara ya Afya. Of course ni dhamana yao, hiyo jambo liko ndani yao, wao ndio wenye dhamana ya kuzungumzia kuhusiana na mambo ya maambukizi, mambo ya magonjwa na ishu zingine kama hivyo. Usalama na unafuu wa wananchi wa Tanzania katika swala la afya linawategemea wao. Sasa kupitia waziri wao Dorothy Gwajima, yeye alizungumza wazi kwamba chanjo haina madhara, hivyo anahamasisha na anawasihi watu wachome chanjo ili kujikinga na kirusi hiki, hasa wimbi hili la tatu la corona, jambo ambalo likaja kumuibua kwa kasi zaidi shemeji yake ambaye ni Askofu Josephat Gwajima. Josephat Gwajima yeye katika kanisa lake la Ufufuo na Uzima alisisitiza kabisa kwamba waumini wake waitumie hiyo hiari ambayo imetangazwa na Mheshimiwa Rais kwamba kwa kuwa chanjo si lazima basi wasichanje kabisa. Sasa huo serikali iliyotafsiri kama ni upotoshaji na kuzungumza mambo mengi sana kwamba chanjo ya Johnson Johnson inakuwa na madhara makubwa kwa afya ya mwanadamu, jambo ambalo wamemtaka kuthibitisha. Na Gwajima hakurudi nyuma, alijaribu kusimamia na bado aliendelea kusimamia Ule msimamo wake akiamini kwamba chanjo zina madhara. Sasa mara baada ya mvutano wa huku na huku, jana aliitwa katika kamati maalum ya maadili ya bunge kwamba aende akathibitishe kama ana vielelezo ama ana uthibitisho wa madhara ya chanjo hizo. Jana kulikuwa na kikao, pia alifanya vituko ambavyo wengi hawakuvitarajia kwa sababu kiuhalisia ni haki yake, na kama alivyosema mwenyekiti wa bodi hiyo ama mwenyekiti wa kamati hiyo maalum ya maadili ya bunge Gwajima, mara tu alipofika aliomba kubadilishiwa kiti ambacho aliandaliwa ili aketi, akaomba na akafanyiwa hivyo. Lakini mbali na hilo pia akaomba abadilishiwe kipaza sauti, yani microphone ambayo angeitumia. Pia wakampa nafasi na kikao kikaendelea. Kwa mujibu wa maripota wetu ambao walikuwepo eneo husika, ilichukua almost dakika 120 kumhoji Gwajima, lakini pia mitandao mbalimbali ya kijamii pamoja na vyombo mbalimbali vya habari viliripoti kuhusiana na dakika hizo. Na mara baada ya kikao, mwenyekiti wa kamati hiyo alithibitisha kwamba Gwajima ameonyesha ushirikiano na amefuata maagizo ambayo aliombwa kufika aje athibitishe, na yeye ameshiriki vema kabisa. Hivyo watazidi kutujuza kufahamu nini kitaendelea. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanahabari mmoja hivi na mwanaharakati anaitwa Veronica Franci, yeye ameandika kwamba Askofu Gwajima atumbuliwa. Uteuzi wa Mheshimiwa Josephat Gwajima kwenye kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umetenguliwa mara moja mara baada ya kikao ambacho jana aliitwa katika kamati ya maadili. Lakini comments ambazo watu wengi wamekuwa wakizizungumzia ni kwamba ilikuwa ni lazima aenguliwe, maana yeye ni mtuhumiwa wa kamati na maadili, hawezi kuwa sehemu ya kamati inayomjadili. Ni mambo ya kawaida tu, haya yapo sasa, haina haja ya kupanic. Nasema ni kawaida kwa mtu ambaye, kwa sababu yeye pia alikuwa ni miongoni mwa watu wa kamati ya maadili ya bunge. Sasa ingekuwa ni vigumu zaidi kwa yeye kuhojiwa na yeye akiwa ni sehemu ya mwanakamati. Hivyo ameenguliwa kwa ajili ya kupisha uchunguzi na yeye aje athibitishe hizo alichokidai kwamba chanjo hizo zina madhara, ili aweze kuona kama sheria itamkuta na hatia, basi watatujuza ni kifungu gani ambacho kitamhukumu, lakini pia ni kitu gani ambacho atakumbana nacho. So far mpaka sasa yeye mwenyewe Josephat Gwajima hajazungumza lolote, na anasema anachohitaji wampe majibu yanayojitosheleza kwamba je, akishachoma chanjo ya corona hatovaa barakoa na vitu vingi ambavyo anahoji kuhusiana na chanjo hiyo. Ndugu mpenzi mtazamaji, maoni yako ni muhimu zaidi, lakini usisahau kusubscribe na kucomment hapo chini, pia kushare na ndugu jamaa na marafiki, kwa sababu Hatua TV with you everywhere.